Wakaanza kumtumia bundi kwenye nyumba yake mpya. Walinzi waliripoti jana eti eh? Umesikia jirani? Ngoja. Kuna mtu amemtagi sana, ameniambia nimtafute ni mblock huyu hapa. But huyo anaitwa Lib nani? But huyo Mwakio ako na mdomo pia. Wewe mwenyewe unaandika uko na mdomo. Acha hizo maneno bwana. Hebu usiandike hizi vitu hapa kwangu. Nitakublock bure Lib, nani? Wewe mwenyewe una mdomo ndio maana umeandika. Tatizo lenu kwa hii internet, mnajua kunyoshea watu vidole, mnashindwa kuangalia mambo yenu. Acheni hizo ujinga bwana. Wewe mwenyewe una mambo yako bro. Na uzuri wewe ni mwanaume. Wewe mwenyewe una mambo yako hujakamilika. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. So unapomnyoshea mtu kidole, jitazame pia na wewe. Ni ukweli Mwakio anakosea watu ndio, lakini nani asiyekosea watu kwa huu mtandao? No one. Tunasema free Mwakio. Bamburi Police Station Mombasa. Mtamwachia Mwakio aitwaye Penina Kimeru aka Mama la Mama, kubwa la maadui, mashavu kubwa. Mumwachilie. Hapa kila mtu ni bully. Nani ambaye sio bully hapa? Nani ambaye hana mdomo hapa? Inawezekana huzungumzi lakini unaandika. Guys, tulikuja kwa internet kuenjoy. Ni vita zipo left right center zipo, lakini hazimaanishi umpeleke mtu polisi. Ni ushamba. Mi ukinikosea na kufuata live live. Kupanda ndege sio shida zangu. Nakuja kwenye mlango wako, nikigonga ukifungua na kupiga pasi ya kichwa, ngumi ya mgongo, tukienda tukiendaga. Na kuachia ulemavu na naondoka zangu. Lakini polisi sikupeleki. Polisi nikupeleke na wazimu. Nakuja na pasi yangu ya moto sana kupasua meno. Ni kama taarifa zimerudi, ngoja tuangalie. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na?
Ni kutoe loudspeaker au niendelee tu, hamna neno?
Nitoe, nitoe, nitoe.
Okay, wait, wait.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Leo ni tombe tombe, hakuna kitu kama hicho bwana. Mimi sichiti mtu hapa. Si tuko na nyinyi hapa au? Unapendwa lakini haupendeki. Ni nini lakini tombe? Tombe. Nilijua tu umalaa umewazidi. Umalaa umewazidi. Hapana guys, nimeamua tu kupumzika. Ni nini? Tombe tombe inatoka wapi saizi? Nimeamua kupumzika tu hapa. Tupige pige stori za hapa niwapeleke na mtaratara. Ooh, thank you. God bless you. Na mngejua nilipo saizi. Sasa sijui nifanyeje. Ngoja ni Na unajua nikishaweka picha hivi mimi sitaki kuonekana guys, sitaki. Hebu mwacheni hizo nani, sitaki kabisa. Mnanipa pressure. Maiye. Ala, nimegusa wapi? Unaona? Simu niache, lakini kuna mahali nimegusa, sijui ni wapi. Aya. Hebu muniache sasa. Nimeshasema muachane na mimi sasa. Muniache, achane na mimi.
Nimesema mwachane na mimi sasa. Sitaki kelele zenu hapa. Mnanipa pressure nini? Pressure za nini mnanipa saizi? Mtu asikaa asipumzike. Eti wow, wow, kitu gani hapa wow? Mko na maneno sana hii TikTok. Natoaje sasa hiyo kitu? Natoaje sasa? Sasa na gift ndio hiyo inakuja. Serikali ni serikali, serikali asante sana. Kwa hiyo ulishindwa kunigift hujaniona ndio asante. Haya. Ni nini? Hemu mwache basi nifunge kamera. I can't sleep. Wow. Wacheni hizi maneno, tutapigana vita humu ndani humu. Anyway, kama ndo mlichokichagua ngoja twende hivi yani. Hao wageni wangu pia wako hapa hawapendagi makelele. La haula. Na hiyo baridi nausikia. Eti no. Anyway, haki ya Mungu niko rafu. Muniache. Hivi amunika niko rafu. Niko chini ya bridge. Niko rough. I swear to God niko rough. Mimi sikaagi hivi. Mnajua. Thank you Sherikai. Haya, anyway. Habari zenu, habari za kushinda. Ngoja tu nikae hivi basi. At least nikiona mambo ni magumu nitazima kamera. Natumai mko salama salmini. But niko rough rough sana, mtanisamee. Na hii simu nimeshikilia na mkono. Niko rough, siko hivi. Yani niko rough, siko hivi. Yani niko uncomfortable wallahi billahi. Alhabibu, unaona hii pressure ambayo unanipea hapa? Yani hakuna siku ya mapumziko. Ni bora hata nisingekuja hiyo live yenyewe. Anyway, kitu ambacho nilikuja kuambia kidogo tukipiga story. Peter Kioi amekubali kwenda rehab na leo amekutana na Mosiria, mheshimiwa waziri, sio waziri Mosiria. Akadai kwamba aliona kwa mtandao kwamba Peter Kioi alitaka kujiua, lakini mwisho wa siku naye pia amemwangalia akadai kwamba lazima aende rehab. Na Peter Kioi ameomba muda kidogo wa kwenda kujipanga, wa kukusanya vitu vyake kwenda kuviweka mahali pazuri ili aweze kwenda rehab. Na rehab atakaa muda gani? Atakaa zaidi ya miezi mitatu kwenda mbele. But sisi kama jirani, hata mimi mwenyewe kiupande wangu namwomba Mungu hata akae tumuone Peter Kioi Disemba huko. Miezi mitatu ni kidogo sana. Miezi mitatu ni kidogo sana. So namuomba tu Mungu yani iwe zaidi ya hapo, tumuone Disemba. Na uzuri huo jamaa nishapata namna ya kuwasiliana na yeye, tutaongea vizuri tujue itakavyokuwa. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya Peter Kioi anarudi kama zamani. Atoke kwenye pombe, arudi kama zamani alivyokuwa, ameshakata tamaa. Hii kauli ya kujiua, kauli za mara kwa mara nataka kujiua ziweze kumtoka, sababu hizo ni depression ambayo inamsumbua. Unajua mtu yoyote ambaye aliwahi kushika pesa, aliwahi kuwa na maisha mazuri, aliwahi kudharau watu, vile vitu vinapokuwa vimemtoka, tuseme pesa imetoka, ile heshima na watu imemtoka, mambo yanakuwa yanabadilika. Unaona, unahisi kwamba sio wewe tena. Na si Peter Kioi peke yake ambaye anataka kwenda rehab. Wako wengi sana hapa. Kuna wenda wazimu sana kwa hii TikTok ambao wengi wanatakiwa kupelekwa rehab, ni vile hawajatangazwa. Au muwaoni? Hamuoni kama kuna watu wengi wa kupelekwa rehab hapa? Au nikutajieni majina? Niache TikTok ikichomeka moto. Nitukane usiku. Thank you serikali. Niache TikTok. Yaani mnaambia nilipue niache TikTok ikiwaka moto. Taja, angalia mlivyokuwa ajabu, nyote ni maadui. Eti taja. Sheri, serikali. Thank you. Thank you. Nilipue. Mtu wa kwanza kwenda rehab hapa. Kwanza ambaye anataka kwenda rehab wa kwanza hapa. Kapustunye.
Tunajua ni mwenda wazimu na bado tunaishi naye hivyo hivyo, anatupeleka, anatupeleka, kichwa kinatuuma, stori hazina maana mara mbele, anatuumiza vichwa na tunajua ni mwenda wazimu, lakini rehab haendi. Huyu anataka kupelekwa rehab wa kwanza. Wa pili anataka kwenda rehab, Geoffrey Kadama. Unajua Kadama amekaa Germany miaka mingi sana, amesema alikaa miaka 8 au miaka 9. Kadama naye sio mzima vile mnavyomuona, anapitia magumu, anatakiwa kwenda rehab. Huyo sio mzima, 7 years bila makaratasi, anatakiwa kwenda rehab. Huyo naye anatusumbua akili hapa, na tukiwa tunajua kabisa aliwahi kupewa cheti cha wenda wazimu na baadaye walivyokwenda kumpima akagundua ameshapona. Huo ni rehab. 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 Hao ni watu wawili, mtu wa huyo naye anafaa kwenda naye rehab, maana naye amekuja na kimbikimbi ambayo haieleweki, anatupeleka left right center, speed ambazo hazieleweki, so naye anatakiwa apelekwe rehab by force. Huyo ni watatu. Wanne ambao anataka kwenda rehab kwa hii platform ni dada Samir. Samiri naye anatakiwa kwenda rehab. Hana akili timamu huyo. Ukimtazama tu ukiangalia mbali, akili yake haiko sawa. Mwingine nani mwingine? Sandra alienda rehab. By the way, Sandra amebadilika. I don't know what's going on kwa huyo dem. Sandra amechange change sana. Unajua last time alikaa rehab for 3 months huko Germany, lakini guess what? Yale mambo waliomkataza kuyafanya amerudia, amerudia kula. Amerudia. Si mliona juzi juzi usiku akiwa na Wanigeria. Wanigeria watatu, mwanamke mmoja. Huyu anashika matiti, huyu mwingine anashika nini, nikasema, "What the fuck, what is this?" Kidogo kidogo kamera ikaanguka, nikaona threesome tayari. Alipigwa threesome. Ukimwangalia kwenye mapua naona unga wa mchele, unga wa ugali. Nikasema hapa kuna maneno hapa. Hapa kuna maneno. Nikajaribu kumpigia hakupokea simu yangu. Nikajua hapa kuna shida hapa. Alipigwa threesome moja matata sana. Nani mwingine? Mtu mwingine mtandao. Mtandao kujichekesha chekesha ovyo. Tumekaa hii hii kana chekesha chekesha, yani ka special fulani. Mimi sijaona utofauti wa mtandao. Mungu utanisamee, lakini ndo reality. Tofauti ya mtandao na Mkamba ni ipi? Si ni location. Aki leo niko rafu. Mmeniingiza kwa kamera na sitaki. Niko rafu sana. Niko rafu haki ya Mungu na huyu sio mimi. Mwache nifunge kamera nifunguke. Mwache nifunge kamera ndo nifunguke poa. Muniruhusu nifunge kamera ndo nifunguke, haki ya Mungu, sio poa. Eti no. Niko rafu. Eti baki hivyo hivyo. Olundi. Tulikuwa kwa nani? Sasa simu nimeshikilia na mkono nachoka. Anyway, mtu mwingine mtandao anatakiwa kuenda rehab pia. Mtandao hana tofauti na Mkamba. Location ndo tofauti. Vituko vyote mtandao anafanya hapa na Mkamba kwa internet is the same. So wao ni wamoja. Kuna aka kademu kanaitwa Queen A aka. Queen A tena wewe ni rehab, sio rehab tu ya duniani, ya akhera. Anafungwa miguu na mikono. Anatumbukizwa kwenye nini? Kwenye sanduku, anafunikwa pa. Hataki kutolewa kwa hiyo sanduku. Maana huyo demu alivyokuwa mrembo, lakini mambo ambayo anayafanya kwa internet, it is too much information. BK Mwakio kakamatwa na nani tena? Haya, hizi ni habari zingine. Chai ndani ya chai, yaani mtaratara ndani ya mtaratara. BK Mwakio kakamatwa na nani? Na Spirit. Si ni marafiki? Aluoch. Deep, eh? Mama yangu weini.
Hapana. Audrey. Mbona mnaandika majina ya watu wengi sasa? Kusubiri kwanza, tutaendelea na hamu. Subiri kwanza, mambo ni mwecheche sasa. Mnaanza kunitia wazimu. Unajua ukiniletea chai unaanza kunichangamsha zaidi. Tutarudi hapa kwa wenda wazimu ambao wanatakiwa kwenda rihabu. Mwakio amekamatwa na nani? Nani amemweka ndani? Nauliza nani amesababisha anawekwa ndani? Nataka kujua. Mwambingu makubwa. Mwaheve ni huyu. Huyu wa nani? Wa hapa nani? Wapi? Hapa Zurich ni wapi? Hiyo ni nchi gani hiyo? Ni spirit. Hata mueleweki sasa. Wewe angalia kila mmoja anaandika ya kwake. Mlivyokuwa wenda wazimu. Sak, thank you. Thank you, Sak, thank you. Ni Mwaheaven wa Swiss. Sasa Mwakio hivi, kuna ile namba yangu ya Tanzania. I don't know kama anakuaga nayo. Yuko ndani au ameshatolewa? Sipendi kuona mtu anaeka mtu yoyote ambaye anakupeleka polisi, huyu ni adui wa maisha yako yote.
Nasikia kwa ndani bado.
Walai bilai.
Sasa ameposti mwenyewe, angalia posti yake hapo. Niko Bamburi Police Station amesema.
Ngoja tujaribu, kuna ile namba yangu ya Bongo. Ala. Mwakio. Mwakio unanyia debe. Yaani Mwakio unalala ndani. Hawa mama wa Ulaya haiwezekani. Inaita. Ala. Maye. TikTok mambo ni mengi. Yaani akaunti yake imebaniwa na mnamweka ndani. Mbona hamna huruma? Akaunti muban na ndani mumweke. Si mko na maneno hii, yani TikTok nishawaambia ni mahali pabaya. Yaani ukija na inaita. Mwakio naye amekapitia huu mwaka. Kisa na maana. Nataka kujua it is lie. Ni uongo. Monster amesema ameona poster. Na
Nimekutumania post screenshot, angalia kwa WhatsApp yako.
Nitumie kwa ile namba nyingine. Yeah. Hala. Ako Bamburi Police Station na akaunti yake kwa band. Yaani Mwakio mmempitisha magumu jamani. Ni nini tatizo? Mwakio, mbona mganga wako kwani amekufa? What happened, Mwakio? What happened to you? Na we Mwambingu mnaulizana nini? Vita za internet mnakimbizana polisi za nini? Ati ni bully. Kuna mtu ambaye sio bully kwa hii internet kweli? Mtauana bure hii. Kuna mtu ambaye sio bully? Aheri ya wewe ambao uko comment section unabaki na wewe pia ni bully. Hata wewe ambao unaandika kwa keyboard warrior pia wewe na wewe ni bully. Anyway, wauane hayatuhusu. Ameandika, "Guys, nimeshikwa niko Bamburi Police." Oh, na Mwakio amefanya hivi kujitangaza ili maadui zake wasije wakajipiga kifua. Mwakio sio mjinga. Yes, sio mjinga. Watu wengi watajiuliza kwa nini amepost hiyo kitu. Ameipost. Mwakio apendagi mtu yoyote amwage chai ambayo ni ya kwake. So amekuja kufanya hivi ili waliomweka ndani wasije ukajipiga kifua, sio namna gani. Yeye mwenyewe ndo ametangaza kwamba yuko ndani. Nimeelewa. Mungu amfanyie wepesi aweze kutoka bwana. Mwakio, Mungu akufanyie wepesi uweze kutoka hicho kituo cha polisi. Mambo sio mazuri. Pole sana. But before mtu akuweke ndani, hivi kuna mtu ambaye kwa hii the way tulivyoishi kwa hii internet, ni mtu gani ambaye anatukanwa naye pia hajibu? Ni nani? Na kesho ni holiday mama. Yaani Mwakio enda kunyia do ndezi ni ndoo. Ayayayayay. Kwa kutoka ni lini?
Anatoka lini hivyo? Monday. Ngoja nimtafute rafiki yake. Ngoja. Merupriti uko wapi? Bibi yako ameshikwa. Mtajuana. Sasa tutafanyaje? Merupriti, kuja haraka sana. Hakuna kutoroka. Hapa ndo utajua kila mtu na mtu wake sasa kwa internet. Maskini Mwakio. Yaani akaunti yake imekuwa banned. Ndo holiday ndo hiyo na mnamweka ndani. Si ampatie tu Mwakio, si ahonge tu kibwenye huko huko ndani. Apatiane kibwenye kwa OCS. Biashara iishe. Unajua tena mapolisi pia wengine wanakuwa na nyege. Apeane tu kibwenye mambo yaishi. Merupriti ni kama iko kwa hii live. Merupriti, pokea simu. Maskini. Merupriti iko kwa hii live hapa na najua uko hapa na Sudo, ndio maana upokee simu. Nenda kafanya mipango ndugu yetu aweze kutoka. BK kesi ni kubwa. Ukubwa gani? Nani mwenye huu mtaratara nipatie hii issue inaenda vipi? BK unaleta kicheko kwa matanga. Munira, sasa unataka nifanyeje? Tunaishi mara moja. Nije hapa nianze kulalamika nilie? Hapana. Maisha yanaendelea. Ndio maana nakwambia siku zote ujue kujipenda. Sio wewe, naongea na watu wote hapa. Hakikisha unajipenda hata siku ya kufa kwako. Kuna watu watalia na wewe na kuna watu wataendelea na maisha yao mengine. BK fanya mambo umtoe. Sina pesa. Nitamtoa mtu polisi ambaye sijui amekamatiwa wapi na issue ni gani na aliyemkamata sijui ni nani. That's why nawaambiaga chochote unachokifanya kwa ajili ya mwanadamu tafakari. Binadamu hawana wema, wengine wapo wenye wema, lakini wengine hawana. Pigia mali si mimi, una maana mimi ndo customer care wa namba za watu. Hata hizo namba, hiyo namba ambayo naitumia hawajui ni namba gani. Mi namba ambayo walikuwa nayo nilishaitupa. Hii ni namba ya Tanzania na yenyewe ninaibadilisha on Tuesday next week. Lakini Mwaheven na wewe sio mtu mzuri. Nyi wenyewe Mwaheven na Mwakio huwa wanapigana vita left right center. Kila siku mnapigana vita hapa. Hakuna msafi aliyopo hapa. Inakuwaje mnapelekana polisi sasa? Kwani mnapelekana polisi? Mambo ya internet hapa. So hii inanionyesha kwamba kama mna uwezo wa kupelekana polisi, hata uchawi mnarogana. Ni vile watu hawafi. Mnarogana nyinyi wachawi hapa kwa hii internet. Kuja hapa. Toa sweta. Unataka nikunyongeshe? Olundi. Eti toa sweta. Nikuvae wewe au? Nilikuwa siji na kamera. Si nyinyi mmenipa pressure. Nyinyi ndio mmenipa pressure nije na kamera. Sasa unaniambia nitoe sweta niipeleke wapi? Kichwa kama rafumuli. Toka hapa. So tunafanyaje hapa? Amal Sonko. Amal Sonko. Mchawi Karaba uko wapi? Hebu ingilia ili kitu, hii kitu ya haraka sana. Kwa nipeleke mtu Shakahola. Allow me ni block huyu mtu anaitwa Cynthia Leila. Cynthia Leila, what do you think ni kupeleke Shakahola? Una bahati moderator amesha kublock, I don't know why. Mchawi Karaba yuko wapi? Amali, popote ulipo, tupatie ripoti za Mwakio, tunasikia kwa polisi amekamatwa. Kama huu ujumbe unaupata, tunaomba uende Bamburi steji ya paka, tukagulie vituo vya polisi vyote Mwakio alipo, ili tujue tunamfuata vipi, ili tujue tunajipanga vipi kumleta Mwakio katika uraia wa kawaida. Nasikia amekamatwa na wamemkamata ati amevaa dera bila chupi. Sijapenda hata kidogo. Hiyo sio haki ya kibinadamu. Hiyo sio haki ya binadamu. Kumkamata mwanamke amevaa amependeza, mnaanza kumkagua. Wabakaji wakubwa nyinyi. Hiyo ndio nimeongeza chumvi, mtajua huko huko. Kwani vipi? Sasa hiyo chumvi imetokea wapi?
Kwa hiyo haraka sana tunakuomba popote ulipo Amal. Ooh, thank you. Thank you so much. Ala. Eh? Alhabibi, unataka kuanguka? Naona umeingia kikombe muda mrefu, utaanguka muda si mrefu. Network ilikuonyesha kabisa unaangukia, unaanguka. Thank you, thank you. Emu renew hatimi kidogo. Jerry Mary, shemeji wa taifa. Abujubuju, emu renew hiyo hatimi kidogo uonekane. Unajua Jerry Mary, wewe ni mtu mkubwa. Ulitakiwa hata unitumie hiyo samaki huko hapo juu. Sijui ni samaki huyo nani? Ako kachui yako. Sio simba. Ni kachui tu nakatoa hapo kakipita kakiendaga. Wewe ni mtu mzito bwana. Tunakutambua. Ukifa hauozi na ukioza haunuki. Mwanamke mrembo kuliko watu wote duniani. Kasoro mke wangu. So, Amal Sonko, ni muda wako wa kushine. Kwani Jerry umerudi? Jerry, nilikuwa naongea na wewe abujubuju. Fanya hiyo kitu tafadhali. Unajua ni mtu mkubwa. Yeah. Wewe ni mtu mkubwa, tunakutambua. Thank you. Free Mwakio, free. Free Mwakio. Unaona mambo hayo? Maiye, maiye, mama yangu we, mayo. Mambo ni mengi, masaa ni machache sasa, si unaona? Tajiri namba moja. Huyo ni tajiri, habari zake ni nzito kuliko marashi ya karafuu kutoka Pemba, Zanzibar huko. Makofi kwake Jerry Mary. Makofi kwake Jerry Mary. Free Mwakio. Free Mwakio. Mosiria, popote ulipo, tunakuomba uweze kufuatilia kesi ya Mwakio. Hawa mama wanapigana vita kwa TikTok, wanavunjiana heshima wenyewe kwa wenyewe na wanapelekana polisi. Free Mwakio. Kwani nimelipwa? Ngoja ninywe maji. Unajua hii kazi, lakini sasa ni uungwana tu, sasa tutafanyaje? Ngoja niongeze Brufen. Mama! Mama yangu, mama yangu, Alhabibi! Majirani amkeni, amkeni, kumekucha. Jamani, baraka, baraka ni nyota na nyota ni nyota jamani, makofi. Majirani, mambo ni mengi. Alhabibi, shukrani, Mungu akubariki akuzidishie. Nyota majirani, nyota, amkeni. Na mumfollow everyone, na mumfollow, msimwache tu hapo hapo. Labda baraka ikaja kwako kesho, who knows? Watu kama hao unatakia, haina haja ya kusubiri subiri, unamfollow haraka sana. You never know, tomorrow atakuja kwa mlango wako afanye wa. Thank you so much my brother. Apande juu, ndo huyo hapa juu, hamumuoni? Ndo huyo hapa juu, hapa juu hapa. Emfollow na Monster pia mumfollow. Sasa tutafanyaje? Follow, wote ni ndugu zetu hawa. Mashallah. Majirani kumbe mmeona mbali bwana. Kumbe kuja na kamera pia sometimes ni poa tu, maisha mengine yaendelee. Alhabibi, jazakallahu khair. Allah kuzidishie ulipotoa, may you never lack. Na dada yangu au shemeji yangu aliyopo hapo juu aitwaye Jerry Mary, may God bless you, may you never lack. I don't take it for granted guys, always. Monster, thank you, na wengine wengi mliopo hapo, thank you. Haya. Mwakio, free Mwakio. Mwakio oye, Mwakio aachiwe. Mwakio aachiwe. Sasa nitengeneze nyimbo. Inabidi nimtengenezee nyimbo. Hivi ndo navyokuaga. Unajua mtu, sasa tutafanyaje? Free Mwakio. Free Mwakio. Majirani amkeni, amkeni, kumekucha. Majirani, baada ya vita vingi vya wamama wa Facebook na kumpeleka Mwakio polisi na baadaye kutolewa kwa dhamana, inasemekana kwamba mwanamke mmoja kutoka Swizi anayeuza nywele hapa TikTok aitwaye Mwambingu amemkamata Mwakio huku amevaa dera bila chupi. Tunasema free Mwakio. Haiwezekani wamama wa majuu kutesa watu ambao wanaishi Kenya for no reason, na wote ni mabuli. Free Mwakio.
Mwakio oye, Mwakio free, free Mwakio, free Mwakio. Unajua hii kazi hii ilitakiwa wanaifanya ile timu yake ile. Ndio ilitakiwa kufanya hii kazi na akina Merupriti. Lakini mimi naye sasa wema wangu utakuja kuniponza. Hizi kelele nazopiga hapa nimelipwa? Hapana. Lakini uungwana ni vitendo bwana. Maisha yenyewe mafupi haya. Kutenda wema si lazima mpatie mtu. Si unaona mambo haya? Thank you. Free Mwakio, thank you, thank you my brother, thank you. Mwakio, free Mwakio majirani. Free Mwakio. Free Mwakio. Mumembania account. Na leo ni nasia kesho ni nani? Ni holiday. Ina maana mnataka Mwakio atoke Monday. Haiwezekani. Haiwezekani. Ngoja. Ni kituo cha polisi gani? Sasa tunaenda kuwa serious sasa. It's all about to go down sasa. Ni kituo gani cha polisi amesema yupo?
Bamburi.
Bamburi. Okay. Hey. Ndugu yangu, niko live. Niko live hapa, wanakusikia.
Naam, naam bro.
Ndugu yetu Mwakio amekamatwa bwana.
Naam.
Tunahitaji msaada.
Naam. Unajua kwa police station gani?
Yupo, ngoja niangalie. Monsa yuko wapi vile?
Bamburi, Bamburi.
Bamburi, yuko Bamburi.
Asa, dakika moja ngoja nampigia spidi.
Thank you, very important. Utaniambia.
Jina lake tuna yule.
Anaitwa Penina Kimeru.
Ah, sawa. Sawa.
Almaarufu Mwakio. Thank you.
Okay, right now.
Thank you, very important. Aya. Ngoja tukae vizuri. We, hakuna kulala. Hii TikTok. Free Mwakio, free Mwakio. Free Mwakio majirani, free Mwakio. Hapo sasa free Mwakio. Hakuna kulala. Free Mwakio, free Mwakio, free Mwakio. Tumeamua kuja kwa internet kuenjoy na kupigana vita ikijitokeza, lakini mambo ya kupelekana polisi hayatakiwi. Watu wa mama wa majuu au wa baba wa majuu ambao mnaishi majuu, kazi yenu ni kuonea watu ambao wanaishi Afrika, mnawaweka ndani, mtakoma. Mbona nyinyi hamwekwi ndani? Ukisikia mtu anaishi Kenya tu unamweka ndani because uko majuu. Ni sheria gani? Kwanza hakuna sheria kama hiyo. Yule anayekushtaki anatakiwa awe kwa ground. Free Mwakio, free Mwakio, free Mwakio majirani, free Mwakio. Mwakio free, free Mwakio, Mwakio aachiwe haraka sana. Bamburi, Bamburi Police Station. Bamburi Police Station Mombasa. Mutamwachia Mwakio by force. Bamburi Police Station. Ngoja niongeze speed. Oh, makubwa haya. Hivi ni kitu gani? Bamburi Police Station. Bamburi Police Station Mombasa. Mumwachie Mwakio, hajakosea chochote. Hawa ni wamama wanapigana vita zao kama wamama. Waache wapigane wauane, kwa sababu kwanza hawajuani na hawajakutana. Mwakio yuko Mombasa, alimshtaki yuko Ulaya. Tunaomba muweze kumwachia Mwakio haraka sana iwezekanavyo. Bamburi, Bamburi, watu wa Bamburi, tuelekee kituo cha polisi. Ngoja nivae nguo. Mnafikiri kwani siko Mombasa? Ni vile tu nashindwa tu kupaa. Free Mwakio. Free Mwakio majirani, free Mwakio. Ni nani ambaye sio bully hapa? Mkisema Mwakio ni bully, hata nyi comment section, si watu na tukienda mahali mnakanyaga. Kuna wengine wanasudu hapa wanakanyaga.
Okay, let me block somebody. Anaitwa Mona. Mona block. Bye. Yeah. Mwakio aachiliwe guys. Amepitia magumu hii wiki. Alikuwa kwenye kesi na Lady Jacqueline. Kesi haijaisha na huyo Lady J ghafla bin vu mushkila margea. Akaunti imebaniwa. Kidogo kidogo wameanza kumtumia zile yale mambo waliwahi kumtumia Tize, ni mambo gani yale? Yeye anakuja na macho ni manini? Ni bundi. Wakaanza kumtumia bundi kwenye nyumba yake mpya. Walinzi waliripoti jana eti Umesikia jirani? Ngoja. Kuna mtu amemtagi sana, ameniambia nimtafute ni mblock huyu hapa. But huyo anaitwa Lib nani? But huyo Mwakio ako na mdomo pia. Wewe mwenyewe unaandika uko na mdomo. Acha hizo maneno bwana. Hebu usiandike hizi vitu hapa kwangu. Nitakublock bure Lib, nani? Wewe mwenyewe una mdomo ndio maana umeandika. Tatizo lenu kwa hii internet, mnajua kunyoshea watu vidole, mnashindwa kuangalia mambo yenu. Acheni hizo ujinga bwana. Wewe mwenyewe una mambo yako bro. Na uzuri wewe ni mwanaume. Wewe mwenyewe una mambo yako hujakamilika. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. So unapomnyoshea mtu kidole, jitazame pia na wewe. Ni ukweli Mwakio anakosea watu ndio. Lakini nani asiyekosea watu kwa huu mtandao? No one. Tunasema free Mwakio. Bamburi Police Station Mombasa. Mtamwachia Mwakio aitwaye Penina Kimeru aka Mama la Mama, kubwa la maadui, mashavu kubwa. Mumwachilie. Hapa kila mtu ni bully. Nani ambaye sio bully hapa? Nani ambaye hana mdomo hapa? Inawezekana huzungumzi lakini unaandika. Guys, tulikuja kwa internet kuenjoy. Ni vita zipo left right center zipo, lakini hazimaanishi umpeleke mtu polisi. Ni ushamba. Mimi ukinikosea na kufuata live live. Kupanda ndege sio shida zangu. Nakuja kwenye mlango wako, nikigonga ukifungua na kupiga pasi ya kichwa, ngumi ya mgongo, tukienda tukiendaga. Na kuachia ulemavu na naondoka zangu. Lakini polisi sikupeleki. Polisi nikupeleke na wazimu. Nakuja na pasi yangu ya moto sana kupasua meno. Ni kama taarifa zimerudi, ngoja tuangalie. Ndiyo.
Hello?
Ni kutoe loudspeaker au niendelee tu, hamna neno?
Nitoe.
Okay, wait.
Hii demu wangu ako na attitude. Nimekufanya basi sawa. I love you baby. Sikuwa address. Gosh. Mnajua mimi najiletea shida mimi mwenyewe personally guys. Najiletea shida guys. Nataka kuambia hivi guys. Breaking news iko hivi. Breaking news iko hivi, imekuja kwa desk yangu guys. Imekuja hivi breaking news, imekuja kwamba Mwakio ameshikwa, ako ndani Mombasa kwa sababu ya kutukana watu. Mwakio ako ndani Mombasa. Fanyeni imaima mwende mumtoe. Hii kutukana wazazi na watoto itafika kikomo. Guys, breaking news, breaking news. Mwakio ako ndani, ameshikwa. Unaelewa? Nini tena? News, breaking news, breaking news guys. Breaking news, breaking news. As we are talking, Mwakio ameshikwa guys, ameshikishwa na Mwambingu kutoka Swiss. Vita ya watu wa Ulaya imeanza tena guys. Imeanza tena. Vita ya watu wa Ulaya imeanza tena guys. Na huwa kikiumana kinaumana kweli kweli guys.
Wale ambao ni well wishers wa Mwakio, mkae chini mjue vile mtaenda kumtoa ndani. Sawa? Mwende muangalie, mpigie Meru Priti simu guys, mpigie kina nani simu, mwende mumtoe guys. Kama kuna mchango guys, hata mimi sasa nataka kuanza kufanya mchango, mnifanyie mchango guys, tufanye mchango na kufanya information. Niko na ka marashi nondo nunganae nunda nunganesa. Asante Yesu. In the meantime guys, I just wanted to break the news. Nasikia watu washakimbia tayari kwenda ku break the news, ni kwamba ameshikwa na raundi hii, kulingana vile tutakavyoambiwa, Mwambingu anajitayarisha tayarisha. Mwambingu tayari ako Kenya, ashafika, ametoka Swiss. Yaani kitaeleweka hapa mwa Eve, naitwa mwa Eve, kitaeleweka kulingana vile inasemekana kwa raha, kwa sababu ya ile kitu. Watu wawili wapande hapa guys, tusalimiane dakika mbili tatu. Ilikuwa breaking gayo nginya mwakinya andũ nginya 500. Ai, shokojo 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 unaonaje kabuda? Bye guys, kutoka leo nataka munitage kabuda, sawa? Nataka kwanza leo naitwa Zidadi Kabuda. Kabuda. Juu mimi ni Kabudesco. Mimi ni Kabuda guys, mimi ni Kabuda. Guys, I love you so much guys. I want to break the news. Lady Jackie na yeye guys, nitamuaddress. Lady Jacqueline guys, tumegundua kwamba yeye Lady Jacqueline ameenda kustaki ule mama Kisumu na alikuwa Mombasa. Mbona kumstaki pale Mombasa, amemstaki Kisumu? 1 plus 1 is equal to 11. Sawa. Lady Jacqueline, umengoja ukafika kutoka Mombasa ukaenda kushtaki Mama Njeri ambaye ni Nancy Kisumu. Au now? Au tell this, fungua koti ukuje tuambie kwa nini hukufungua Mombasa. Ulikuwa juzi Mombasa ukaenda kuchukua matuktuk na mafriji. Mbona hukustaki pale Mombasa? Umeenda kimbia ukaenda kustaki Kisumu. Kwa nini? Na unaitishwa na polisi evidence, unasema evidence yako iko hapo kwa simu. Lady Jacqueline, kimekuramba. Ni nani anasema up me? Hebu pandisha watu wanasema up me. Haraka haraka. Ndio na mimi toke kwa kamera briefly guys. Briefly, briefly. Briefly. Briefly guys, briefly. Pandisha moderator, niwafute kazi. Briefly. Haraka haraka guys. Briefly. Alafu mnifollow hapo guys. Tuko na birthday coming this weekend. Tuko na birthday ya Kunlicious guys. Let's us all go there support her guys. Tuko na birthday Kunlicious guys, Kuni. Tuko na birthday. Hebu mtu anaandikia tarehe ngapi hapo? I think ni something. Tuko na nini hapo? Tuko na birthday ya Kunilicious guys. Tunataka tumsupport guys. Anatuleteaga nini nzuri sana. Anatuletea content nzuri sana pale. Anatuletea I want us all, I'm urging you.
Ai, mbona Mbona siwezi?
Sawa sawa. Tumsupport, tumsupport, tumsupport kabisa. Tumsupport mpaka kieleweke. Sawa. Birthday. So, nini tena hiyo? Kana hii ndio leta violation. Sawa guys. Tuko na birthday ya Kunilicious guys. Tuko na birthday ya Kunilicious guys. Na ninakuwa na hiyo poster. Iko wapi tarehe ngapi? Lady Jacqueline, Lady Jacqueline Raf ulikuwa judge tu. Sijui, siwezi soma guys. I'm too old guys. Oh my God. Oh my God. Oh my God. So guys, ni hivyo. Hiyo ndo hiyo na hapo ndo hapo. Secondly, ile kitu watu wamepanda. Kuna nani? Kunilicious ziko wapi? Nani amepanda? Aya, guys, moderators wangu ni kama wamegoma kazi guys. Na wataki kupandisha watu. So tufanye aje? Tupatane weekend guys. Utakuwa unaniona hapa hapa kwa nini? Kwa unaniona, utakuwa unaniona hapa hapa kwa Oh shit. Ni nani anapanda hapa juu ndio nifunge kamera guys? Hii inaleta violation guys. Guys. Nione guys. Guys, nataka kuonesha tu najua kupeleka gari guys.
We, Muli, congratulations.
Si ati nilikuwa
Tumeona steering. Tumeona steering Muli.
nataka kuonesha kama najua kupeleka gari guys.
Muli, stop.
Eh?
Utaangushiwa account wewe.
Niko nataka kuonesha najua kupeleka gari.
Muli, Muli, can you stop it?
Bye. Niko nataka kuonesha najua kupeleka gari.
Tumeona gari, tumeona umejua kushika steering. Eti?
Etaeze watoto jinga sumuni nandi lulu.
Wewe Muli, wewe.
Ai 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 ai.
Muli, account
Ah, ai mama.
yako itakuwa banned wewe.
Nilikuwa nataka kuonesha najua kupeleka gari guys.
We, Muli amnisikii? Aki Mkamba.
Nimepewa gari guys.
Muli wewe, unajua account yako itakuwa banned wewe. Na nikuni ya itisha ni wapi? Unajua account yako itakuwa banned.
Mimi nakuwa mwana mtu seriously. Mimi ni baba mtu guys.
Mbona mnaniweka hivyo na venye nimeandika up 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 up.
Yeah. Wata kuonesha tu sina hakuna content saizi.
We, hebu nikuulize Raf Muli, eh?
Content ni waizi na kushikwa na kufanya nini. Mnataka nifanyaje guys?
Tunajua uko na gari.
I'm tired.
Ah, Muli, Muli, wacha hiyo mchezo, account itaenda.
I'm tired. Nilikuwa kuonesha unajua kupeleka gari guys.
Ah, Muli, ah, Muli, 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 Muli.
Bye guys. By the way, on a serious note guys.
Stop it. Account itaenda.
Tunaona tutasemaga weekend guys.
Account yako itaenda Raf Muli na
Eh,
Account
wewe.
kunitisha kwamba sina license, sina makaratasi.
itaenda Muli.
Oh my god.
Hata ni kama tusikii imagine.
Aski.
Eh, sifa za hapa TikTok.
We, Muli, Muli.
Alafu nikuje nianze kulilia wamama hapa wanichangie.
Muli.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuoneshana ati najua kupeleka gari.
Asikii watu, ako so excited.
Guys, mwandikieni atumsikii.
Guys, najua kupeleka gari by the way.
Aski.
Najuaga.
Kwani gari watoto wa class 8 unajua kuendesha at your
Akiushia najua kupeleka gari.
Ah,
age?
Ah, baby boy.
eh, asikii, anapigiwa simu ndio asikie. Guys, mwambieni atumsikii. Aende WhatsApp. Okay, good. Guys, ataangushiwa account tukose chai.
We na si ndio nimemwambia ataangushiwa account jameni.
Koma. Mambo ai.
Hmm?
Yaani hata watu wa Muli hawezi kutoa zero.
Hapana, it's okay. So unajua kwa Mungu kumekauka sana. In fact, nilikuwa nimependa kumwambia atoe nini account yake itaangushwa, hiyo steering atapewa hizi thingies. Na vile anakuja kudansia wanawake huku atakosa time ya kuja kudance.
Nimefanya nini?
No, it's okay, don't worry. I actually was talking about your birthday.
Mwenye
Oh, okay. Hi Muli.
Thank you babake.
Muli, Muli.
Thank you babake.
Muli. Hebu arudi hapa.
Thank you babake Willy. Muli unatusikia kweli? Guy, na Muli yako excited.
Mimi leo niko na hype. Ah, mimi leo niko hype sana. Ah, mimi leo niko hype sana.
Hiyo kwanza ni gari gani unaendesha? Oh, thank you.
Uone venye amekuwa sonko, anajua kukumbe anakuwa na driving license. Na wanasemanga ana driving license.
Thank you my darling mtu hapa. Sasa kuendesha ni kitu ya kufurahisha nani Muli at his age surely. Mtu akawa anafaa kwenda anafaa kwa kokea home.
We koma. Si unajua wanamchekeleanga wanasemanga ananga hata documentation.
Ai.
guys, pole pole pole. Mwenye gari amenipigia simu ameniambia ako kwa hii live na hataki nionyeshane gari yake. Sawa.
Hapana Muli, Muli unatusikia?
Eh, nasikia saa hizi kwa amejiconnect kwa Bluetooth.
Sasa Muli, usioneshane steering TikTok watakuangusha na account itakuwa banned.
Ndio nasemaje, nilikuwa nataka kuonesha watu kwamba pia anajua kupeleka gari, lakini mwenye gari amenipigia simu saa hizi ameniambia nirekebishe gari yangu. Aibu za
Sasa hata mwenye gari sio muhimu kama TikTok. Tulizi zitakaoangushwa na TikTok.
Hi Jerry.
Ah, si unifungie kamera moderator, nimejaribu kushikilia.
Moderators hatuemi, sijui mtu wako US labda ndio anaweza.
Ona Muli siwache nani kunilisha basi advertise birthday yake. Now that she's here.
Ako wapi? Mweke hapo juu, mweke hapo juu haraka haraka
Wacha
Si hapo hapo juu jameni.
guys.
Yaani gari imeconfuse hivyo.
Nataka mweke hapo kwa screen, hiyo screen kubwa hivyo.
nimejiexpand, nimejiexpand
Aya.
Hivyo.
guys.
Alafu sasa mimi ndio nifunge kamera, wacha ifunge.
Karibuni on my birthday. My birthday will be on Tuesday, coming Tuesday, May 5th, Kenyan time, 10 p.m. Mkuje, we party until morning. Thank you, Jerry. Mwah, mwah, mwah. Barikiwa sana. Guys, but then next week on Tuesday saa 4 Kenyan time, saa 4 za usiku, mkuje bash mpaka che. You come, gift, tap tap, dance, just chill on the comment section, just yani to stay hyped all night. Thank you. Haya, Muli kuja kwa screen.
Si mmesema nataka kutoka kwa kamera, sasa sijui kutoka.
Finya hiyo kamera hapa chini utaona two dots uweke switch off camera.
Ah, nimeona sasa, we are good.
Ah, good.
Nimeona. Thank you, nimeona. Thank you.
Yeah.
Guys, nimekaa tu hivi kwa nyumba, si kwa nyumba, sikai kwa nyumba. Tu nikaona jamaa amelegelegea hapo, nikamwambia hebu nisaidie na gari nifungue live, ni hata mimi nimechoka. Nikafungua guys, inanifurahi.
Hebu tupe breaking news.
Hebu tupe breaking news.
Inanifurahisha. Guys, breaking news, breaking news. Mwakio ako ndani. Imeumana kama ile ya TikTok, ile ya Facebook imeumana guys.
Kwanza hii ni mwecheche my friend.
Hii ni mwecheche, yaani Mwambingu.
Elewa information ni mwecheche wagwa.
Guys, hii first man serving, Otsis been served. Yeah.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.